Umri wa makamo hii leo amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Dandora, kaunti ya Nairobi majira ya saa 11 alfajiri baada ya kudaiwa kumuua mkewe Agnes Kanini kwa kumchoma ama kwa kumdunga kisu na katika shingo na katika mikononi. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Ulikuwa ni usiku wa manane ambapo wingu la simanzi lilitanda katika eneo la Dandora baada ya majirani kufikiwa na ujumbe wa mauaji ya Agnes Kanini ambaye alidungwa kisu na mumewe. Wawili hao walikuwa na mzozo hapo awali kama inavyoelezwa na mkazi wa hapa.
Ilikuwa kitu saa 8, nilikuwa nimelala. Bwanangu akaniuliza, kwani usikii ni nini inaendelea? Nasikia watu wakiongea. Kushuka chini, kutoka nje, nikashuka chini nikapata majirani wako hapa nje. Jirani yangu ati bwanake amemdunga na kisu. Kitu ilinishangaza sana. Hata nimeshtuka sana juu jirani yangu alikuwa beste yangu. Na ile wakati alikuwa beste yangu alikuwa akiniambia vile wanasumbuana na bwanake. Mimi naona tu advice, kama usikizani na mtu amuelewani ni poa, kila mtu aishi tu peke yake.
Veronica ambaye ni jirani wa familia hii anaeleza kwa kina kuwa baada ya Tobias kutekeleza mauaji hayo alikimbia kutoka chumba chake, kisha baada ya masaa chache tu maafisa wa usalama wakawasili katika eneo la tukio.
Ile kitu nilisikia kwa hiyo mambo ya vita ya hii kifo, nilisikia tu bwana yani mtu ameanguka hapa chini. Kuangalia kwa dirisha yangu naona ni huyu mzee. Nikashindwa sasa huyu ni kurushwa amerushwa ama amejirusha. Kutoka hapo alipanda tu kama anakimbia. Kukakaa nikaona gari za polisi, gari moja ndio iliingia hapo ya polisi. Wakaanza kuongea chenye aliulizwa wakiwa hapa kwa balcony, umeona ufanye hivi. Mzee akawa akapiga nduru. Kupiga nduru ikawa saa nasikia ati saa umeua bibi umebaki na nani?
Cha kusitikisha ni kwamba inakisiwa kuwa mshukiwa alitekeleza kisa hiki baada ya kuvurugana na mkewe kufuatia shilingi 1,000 tu, huku akiacha waraka kwa mwanawe kuilinda familia atakapoondoka.
Ni tunaona ni ya kwenda kwa chama, labda naye bwana mahali juu, kama bwana yuko kasi aweza kuwa na depression juu ati sasa walitishana, alikuwa anataka giri ya hiyo chama, naye bibi akasema mtoto anakuja Friday. Sasa hiyo Friday ndio arudi, juu akikuja midterm wanaendaga na pesa yote shule, ni boarding. Sasa bibi akauliza bwana, mtoto anakuja sasa, naye akasema mimi na mtoto ni nani yako juu? Sasa hiyo ndio kisa.
Na ukiona msikilizani na mtu usichukue hatua mikononi, wewe jipee shughuli, uachane tu na huyo mtu, jitoe.
Maafisa ambao wameipata mwili wa marehemu ukining'inia katika chumba hicho wameupeleka katika chumba cha kuhifadhi maiti huku wakiendelea na upelelezi. Oweri Mukimani, Look Up TV.
Sasa ni wazi kuwa kuanzia